Karibu mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kutazama. Hebu tusonge mbele sasa ambapo Wakenya wamehimizwa wakubali kusameheana, kuridhiana na kuwasaidia wale wanaohitaji msaada. Huu ndio mwito uliokaririwa huku waumini wa Kikristo wakikusanyika kwenye makanisa kote nchini kuadhimisha Jumatano ya Majivu iliyoashiria mwanzo wa kipindi cha siku 40 cha Kwaresma. Mwanahabari wetu Jacqueline Macharia ametuandalia taarifa kuhusiana na jinsi waumini walivyoadhimisha siku hii kwa kupakwa majivu kwenye kipaji cha uso kama ukumbusho wa kutubu.
Jumatano asubuhi katika kanisa la Holy Family Minor Basilica jijini Nairobi, mamia ya waumini wa kanisa Katoliki waliadhimisha Jumatano ya Majivu kuashiria mwanzo wa kipindi cha Kwaresma. Kanisa hilo lilikuwa tulivu huku waumini wakihudhuria misa na kupakwa jivu la ishara ya msalaba kwenye kipaji cha uso kama ishara ya kutubu, unyenyekevu na uhafifu wa binadamu. Kasisi Aldaman Safari aliwakumbusha waumini kwamba kipindi cha Kwaresma huashiria safari ya Waisraeli jangwani na siku 40 ambazo Yesu Kristo alijinyima chakula, kujaribiwa, kuomba na kubadilishwa kiroho.
Yesu kabla hajaanza mahubiri yake rasmi alikaa jangwani kwa siku 40. Kwa hiyo na sisi pia tunakaa jangwani kwa lengo zuri, ambalo lengo hilo ni ili basi tuweze kutembea na Kristo.
Taswira ilikuwa sawa na hiyo katika parokia ya Kikuyu katika kaunti ya Kiambu. Kasisi Simon Peter alikariri ujumbe wa Papa Leo wa 14 akiwahimiza waumini waimarishe imani yao ya kuwasaidia wale wasiojiweza.
Tunasafisha nyoyo zetu, tunapata nguvu ya imani katika maisha yetu, na vile vile tunaendelea kutayarisha Kristu afufuke katika nyoyo zetu.
Wakati huo huo, jijini Mombasa, Askofu Mkuu Martin Kivuva aliongoza misa katika kanisa la Holy Ghost Cathedral akihimiza umoja huku akitoa wito kwa wanasiasa kupunguza mihemko ya kisiasa.
Let's tone down, let's pray. We still have a year to go kwa mambo ya siasa.
Kipindi cha Kwaresma kitafikia kilele kwa sherehe za Pasaka tarehe 3 mwezi Aprili. Jacqueline Macharia, Darubini.